Mzee Saidi wanipigia simu ananiambia bwana, alafu hizi wachezaji watatoka salama hapa.
Yani jamaa wewe watatoka salama, hata walikuwa wanawabiligua. Nilivyoona wamemwamsha nani? Kagoma, nikasema afadhali.
Akumtoa Nabi kama la akamuingiza Kagoma bwana.
Nikaona afadhali Kagoma, na ndio alienda kuwatuliza.
Ingia Kagoma.
Wakawa sasa wao wanalalamika.
Eh?
Sasa kumbe wakawa wao ndio wanalalamika.
Mkata umeme ameingia.
Nikasema sasa ngojeni shughuli yenu hiyo hapo. Si wenyewe huku tunamuogopa. Sembuse wenyewe msemjua.
Yule akiingia mzee.
Si mnajifanya mnakucheza rafu kitu hicho.
Bwana.
Wamekuwa kachukua chuma pale. Na ndio zinaenda kupatikana goli tatu.
Maana ile sabu zile za chuma sana hawezi kufanya.
Wamekuja wote. Goli la tatu wamecheza watu watatu. Amecheza Nabi Kamara, sawa?
Abla Nabi.
Nabi Kamara akacheza na nani? Tarantini. Utaniuliza mimi simjui.
Simjui mimi.
Utajua wewe. Akacheza na Tarantini. Tarantini ndio anaenda kumpasia yule mtoto Miquissone. Miquissone alichokifanya ni kumuomba mtu safari, nipishe nipite, ukome usinifate.
Mzee Saidi bwana.
Ndio nakwambia, ndio maana nasema hivi, ndio maana unaona watu wa Simba wote wanatembea vifua viko mbele, wanasema mpira wetu umerudi.
Mbele. Biliani tuliyoitaka hii hapa.
Biliani tuliyokuwa tunaitaka ndio hii. Sasa mimi swali langu kwao nawauliza, kwa lenki ipi wale jamaa tuliwapiga tatu?
Wale Nsingizini.
Je, wanafanana na Simba? Tusije tukasema tayari kumbe huku kuna maafa yanakuja.
Utavoingia makundi.
Ehe, tukaanza kutafutana tena kama mpira wa kona. Mbona kule tulipiga mpira? Mlipiga mpira mlikutana na nani? Yaani ndio maswali yangu mimi, wasionielewa ndio wanaonitukana.
Kwa hiyo bado.